Kuna hii video hii ambayo imekuwa ikitrend sana kwenye siku hizi mbili tatu ambazo inaonekana wasanii wakiwa kama wanatoka kwenye lifti. Namuona Marioo, namuona Jux, nimemwona Mbosso hapo. Hii video sasa story yake bwana imekwenda viral Instagram. Sasa kitu cha kushangaza kwenye video hii hapa, na Mondi pia yumo, ni comment za watu ambazo watu wamekuwa wakizungumza kutokana na hii video hapa. Sasa twende kwenye comment section kama wanaosema wa Nigeria, alafu tucheke kidogo. Okay. Mtu mmoja anasema kilimo kinakimbio kwa wivu mkubwa. Eh bwana, unaona bwana. Mwingine anasema ila Jux. Hatari sana. Mtu mwingine anakuja anasema wamegoma kabisa kutembeza mayai ya kuchemsha na chumvi. Da! Aisee, watu wana maneno nyinyi. Sasa hizi comment ukisoma hapa ni kama za kashfa. Nadhani hii inatokana na hali ambayo wasanii walivyokuwa wameshindwa kuwatetea wananchi kwenye masuala ya kisiasa na kuwasemea. Hivyo sasa wananchi hawajaenda mbali tu, hawajaenda tu kuwakatalia kuhudhuria show zao na kuwasupport, lakini sasa hivi pia wanawakanyagia. Mtu mwingine akaja akasema comments bwana zina mambo sana. Mtu mwingine akaja akasema ukiagiza Jordan China, unaona? Kacheka sana. Mtu mwingine comment yake ilikuwa ni huyu Mbosso asipoangalia vizuri atapiga show huyu. Aki, aya, mwingine anasema huyu anasema Jux wa kulipia kidogo kidogo. Watu wana maneno. Aya, mwingine anasema hiyo eti wa kulipia kidogo kidogo, watu wamekuja kurespond. Da, watu wana maneno yani. Hiyo Jux sasa alipoingia ile, yani wanaonekana hawa wasanii wanaonekana kama wametoka sehemu fulani alafu wamefunguliwa kama kwenye banda la zizi la ng'ombe, alafu wanaenda sehemu wasiyojua, maana wao wanashangaa shangaa tu. Alafu jinsi walivyovaa pia, ndio maana nadhani umewapa watu sababu ya maneno ya kuongea. Mtu mwingine anasema yani wanaume kukosa pesa na kazi unaweza kuwa hata mpumbavu. Sasa hiki ni nini? Haya, akajibiwa hapo, wamekwambia hawana. Mwingine anasema namuona Jay Melody wa Sola. Ila wabongo hapana. Mwingine anasema hawa sasa hivi tutawachapa. Haya, kuna mwingine hapa anakwenda anasema wakija huku Degi Kigamboni watajaza sana kwenye show yao. Haya, mtu mwingine huyu hapa anaitwa South anasema jembe linakimbiwa kwa nguvu kubwa sana. Haya, Bongo Celebrity anasema Rayvanny mrefu kuliko Jux. Huyu mwanachuo aliposti video aisee. Mwingine anaitwa RJ Mpililen, Mondi wa kuvumbika. Kama Mondi ndio wamemind watu kishenzi. Na yale maneno yake aliyosema pale nyuma, watu wamemind sana. Okay. Mwingine akaja kuitwa Niki Reflex. Anasema kazi kulamba lips tu. Hapa atakuwa anasema Jux. Waya, I say watu wana comments zina raha sana. Mwingine anasema mmeiona pua ya Jay Melody. Sijui hata imefanya nini pua. Hebu niambie hapo kwenye comments pua ya Jay Melody imefanya nini? Mwingine anasema grade 1 hii, yani manake anaongelea mtumba, si ni nguo alizovaa au ni hawa watu status yao. Haya, mwingine eti Jay Melody wa kuchemshwa. Eti mwingine anasema DFW Batman anasema what I ordered for versus what I got. Aise bongo. Mwingine anasema huyu she yes, dash she dot L anasema mtumba grade 1. Ila bongo ila Jux da. Kuna mtu mmoja kaja pumbavu anasema anaitwa Phoenix Kelvin anasema lijusi litamaliza lipsi sasa. Sasa ni wabongo kazi wanayo. Wananchi wakikumaindi kuna deki wala. Jamani jamani. Eti mwingine kaja katukana yani kama hivyo yani Malenge daka matusi lile. Da. Mbona wanashangaa shangaa? Na kweli ukiangalia kwenye video wanaonekana wanashangaa shangaa, ndivyo kama nilivyosema. Yaani wasanii wanaonekana kama hawaelewi wanapoenda, sijui ni script walikuwa wameipanga lakini ikawa imeenda vibaya au wamepotea njia yani. Huyo Jux muda wote anaramba lips. Anaki da isee. Eti wengine anasema ila Jux mbona anavimba kushinda Jux mwenyewe. Mwingine anasema Mr. Navi OG anasema wangekuwa ndo wasanii wa kweli wana huu ushirikiano sijui ingekuwaje. Ah, I say. Mtu mwingine anaitwa Mamlicho anasema yani mnaonekana kama hamnazo. Nashukuru kwenye hili kundi hakuna Alikiba wa kuchanja. Jamani, jamani, unajua tuende mbele turudi nyuma. Comment section inatoa mtazamo ya jinsi hali ilivyo kwa bifu ya wananchi na wasanii. Wasanii tu wa kweli kwamba ya tu wa kweli wasanii wamekuwa na hali mbaya sana kwenye upande wa madongo wanapewa na mashabiki zao. Wamekuwa wakikutana kweli na hali ngumu kwa sababu kukataliwa tu haitoshi, lakini hata maneno ambayo wanapewa na kuandikiwa comments kama hizi, hata kama ingekuwa ni wewe, kwa kweli inauma sana. Yani tunacheka kama mazuri, lakini it is, yani haiko sawa sawa. Wasanii wamepoteza mvuto, wamepoteza maana, inaonekana kama ni vijana ambao hawajui kazi ya sanaa na sanaa kwa ujumla ni nini. Kutokana na vile ambavyo wameshindwa kuwakilisha wananchi, wameshindwa kuwakilisha sanaa yao, kuitumia sanaa yao kwenye kufikisha ujumbe na kwenye kujenga zaidi ya kupotosha na kubomoa jamii. Kwa hiyo haya yote ni matokeo ya kuwa msanii ambaye huwezi kuitumia sanaa yako kwenye kujenga, au kuwa msanii lakini huelewi kazi yako, misingi yake na lengo la kufanya hii kazi. Wasanii wengi wa Bongo wamekuwa ni kama wamekatwa vichwa tu, kama hawa unaona, yani kazi kuvaa vaa manguo tu, mapensi makubwa, viatu makubwa, huyu kama jinsi hapa Ulabola kama kachanganyikiwa. Mariona kama kachanganyikiwa, yani Mondi naye ndo kawavuruga wasanii wote sasa hivi wanaiga manguo ya ajabu ajabu na haya maviatu yao makubwa, wanavaa maviatu kama sijui nani aliwaambia kama kuwa msanii mzuri lazima uvae maviatu viatu tu, wote wamejifunika kama wachawi, unaona. Kwa hiyo mimi naungana na wananchi tu kwamba wasanii wenyewe wameshindwa kujipanga, na ndio maana haya yote yanatokea kutokana na uzembe na ujinga wao. Kwa hiyo kila mtu atavuna alichopanda. Angalizo kwangu ni kwamba wasanii wabadilike tu, yani inapaswa sasa ifike muda waangalie upande wa pili wa shilingi, wajue tu kwamba kuwa msanii mkubwa, kufanikiwa hata kifedha, sio lazima huo upande tu wa kusemea serikali tu na kuangalia tu mfuko wako unajaa vipi, lakini pia kutambua kwamba sanaa wanaoifanya ina mchango mkubwa sana kwenye maendeleo ya jamii na watu wanaowazunguka pamoja na mashabiki zao ambao ndio hao wanakuja leo hii wanawatukana na kuwakejeli kwenye ma comments humu. Kwa hiyo nadhani wajitafakari. Na wewe pia mtazamaji wa Bongo 365, tuandikie kwenye comments hapo una mawazo gani juu ya wasanii hawa wa kibongo ambao kwa sasa wanaonekana kama wamepoteza direction, wamepoteza nguvu ya wananchi, wamebaki kuvaa tu makofia yao, vitambaa, makoti koti tu, lakini hawana mvuto kwenye jamii. Let's be honest, let's be real. Hawana mvuto kwenye jamii, jamii inawakataa, hawana mchango kwenye jamii kwa sababu hakuna msanii hata mmoja katika hawa kwenye hili kundi hapo, kwanza ya Diamond, Jux, Siu, Mbosso, wote ambaye amewahi kutoka na kusemea jamii yake husika fulani kwenye jambo fulani zito, au kwa upande wa jamii wa watu, yani upande wa watu. Badala yake utawaona tu kwenye shughuli za kisiasa, kwenye shughuli ambazo zinawanufaisha wao. Baada ya hapo watatoka, watakuja nje kutukana raia, kuingia kwenye mitandao, kuongea ujinga, kujihusisha masuala ya wanawake, ngono, pombe na kusifu ujinga tu. Lakini kwenye critical issues hawa wasanii wa kibongo bado hawafanyi yale yanayopaswa kufanywa ukilinganisha na wasanii kama wa Nigeria, Ghana na nchi zingine ambazo wasanii wao kama wakina Wizkid, wakina Burna Boy, utawasikia hata Marekani na wapi wanajiengage kwenye issues za kitaifa, zinazohusu watu, wananchi, especially mashabiki zao.
Na kuweza kuwa nao pamoja hata kwenye nyakati ngumu, lakini sio hawa wasanii wa kibongo ambao Jux wa kuchovya, sijui wa bei ya jioni, maneno mengi sana. Anyway, yalikuwa ni hayo tu, mpaka wakati mwingine tena. Catch you on the next one.